Sasa tunafanyaje mwanangu? Wako tukifika tukapiga sound kama vipi kakieleweka, kasipoeleweka tu tunaingia nako mtaa, sawa?
Hamna noma. Wewe kapige tu utakaita.
Eh, tufanye hivyo. Njoo basi.
Shida nini wewe?
Ah, we njoo tu, si unajua?
Wewe njoo bro, kashakuelewa.
Njoo sikiliza.
Si mkitaka hata nyinyi mnakuja, kwani hapa mbali?
Ah, we njoo bwana.
Wewe si uje.
Njoo, tuna mambo mazuri tu, we njoo tu.
Wewe kutoka hapo kufika hapa ni mbali.
Dada tafadhali njoo basi.
Bwana wewe usilete nyodo bro, kashakuelewa natakiwa njoo.
Tokea maeneo ya huku juu ndo kwenu?
Sio kwetu hapo, nimetoka kwa rafiki yangu tu, kwetu ni pale mbele.
Wapi?
Pale mbele mbele.
Sasa sawa. Ni jambo jema. Unasikia? Wewe ni binti moja mzuri mpaka hata kimani basi tuane.
Wewe.
Basi samahani. Sasa vipi huku una mchumba? Niko nahitaji nikuoe, unaonaje? Yeah.
Mimi nipo na mchumba.
Na mchumba.
Ndio.
Basi sawa, tufanye hata tuingie basi kwenye mahusiano pamoja kama una mchumba, si mbaya sana au vipi?
Wewe kaka, una hata aibu?
Ah, basi acha wewe kuleta nyodo hapa.
Nyodo nyodo hivi.
Ah, nyie vipi?
Ah, basi. Ndio mambo vipi? Uko poa?
Nyie wewe vipi?
Mambo.
Wameniita toa kaka, wanataka kunibaka.
Ina maana ulikuwa ufahamiani nao?
Ndio. Mimi nilikuwa natoka kwa rafiki yangu huko, naenda nyumbani, ndio akawa ameniita.
Mnajirahisi kwa watu ambao hamwafahamu. Unaitwa tu na watu ambao huwafahamu maeneo kama haya, maeneo hatarishi, wewe unakuja tu. Kwa nyumbani wapi?
Nyumbani kule mbele.
We binti, unanikumbuka mimi?
Wewe?
Hey. Basi kama kunisaidia mpaka hela, ngoja niwape 500 basi.
500 mpe nani? Watu wala si wajelojelo hata.
Lakini ila dada.
Samahani kaka, naomba utusamee.